Eleliyio torkiu. Lindisipita orkairi. Netii ake entito Enkai. Oo kaji nikiliki. Enibayie nkarara. Ekabayie karaki.
Jina langu ni Ntaya Lemalangas. Mimi ni warden ambaye anasimamia umbwa katika Mara Triangle. Tuko na aina mbili ya umbwa. Kuna wale umbwa wetu ambayo wako katika gates zetu. Tuko na gates mbili. Inamaanisha kwamba tuko na umbwa wawili ambaye wanasaidia kuchunguza magari zote ambayo zinaingia Mara Triangle na yale ambayo yanaondoka. Tuko na umbwa pia ambaye tunafanyanga wao na kazi na patrol stations. Tuko na patrol stations mbili hapa Mara Triangle. Iseiya ambaye inaongoza na kuna Ngare. Yeye hatumii macho kuona, anatumia mapua. So mtu akitoroka na kujificha, mbwa anaweza kufuata na kumtoa. Pengine kama mtu anaingia ndani akiwa na lengo la kuua, tunakamata bunduki kabla hajatumia. Umefunzwa kufahamu ama kupata ile uwezo ya kueleza uwepo ya bunduki ama risasi na hata pembe za ndovu. Wametrainiwa na walimu ambao wametoka K9 unit ambayo wanatoka Marekani, na wanastahili kuwa creative ili kuhakikisha ile scenario ambayo inaweza patikana katika ground wanazoesha mbwa katika hiyo hali. Wakati watu wanaangalia msituni kupita kwa miguu, wakati wamepatana na jangili, wamekamatwa wachache ama wajakamatwa, wale ambaye wametoroka pengine na nyayo yao imeonekana, tunaitisha mbwa, mbwa anawekwa na anaongoza sisi mpaka pengine tupate hiyo jangili. Wakifika sehemu ambayo kuna vichaka ambaye pengine ukipita na gari haiwezi kuonekana, watu hushuka na kutembea kwa miguu, na wanapokutana na jangili wanakamata wale ambao wanaweza. Na kuhusu mitego, huwa sana sana inapatikana wakati ambaye nyumbu wamekuja maeneo haya, wildebeest. Tunasema migration season. Jangili wengi huwa wanakuja kujaribu kama wanaweza kukamata, kwa sababu wanyama hawa ni wengi sana, na mtu akiweka mitego zake anaweza kukamata sana. Tumejua sana sana wanapenda kuweka aina gani. Of course hawezi weka mahali ambayo ni open hapa, unatafuta mahali kuna miti miti, sehemu za maji, mahali ambayo wanyama wanaenda kunywa maji, mahali ambayo kuna hizi shrubs, miti ndogo ndogo, wanafunga sehemu hizo, kwa sababu wanyama wanapoendelea kukula katika ile sehemu ambayo iko miti miti, wako katika hiyo hali ya kuweza kukamata. Saa zingine tunatoa 100, 200, 300, na kuna siku moja ambayo tuliweza kutoa 511. Mtego moja inaweza ua wanyama wengi zaidi kulingana na vile huyo jangili anaweza tumia hiyo mitego.
Kulaka lamao. Itu aikata aigil adol.
Mbwa ni wako muhimu sana, ameogopesha jangili, amewezesha jangili wengi kukamatwa na ameweza kuchangia conservation. Imeleta hata ile wasungu wanasema confidence kwa guest wetu ambao wanaingia, wanajua tu kule ni salama. Ninapoona pengine mnyama ameuliwa, ndovu ama miti inakatwakatwa kiholela, mimi nasikia uchungu sana, nahisi uchungu. Ningependa tu kama watu wangehisi vile na hizi mazingira yetu yangekuwa vyema zaidi. Ya msituni, miti, wanyama ni vitu ambaye Mungu ameziumba na wako na dhamana ile mzuri, tunastahili tu kuchunga.
Alak apa keishu. Eyeriki pookin. Etarikoki ntoyie.